Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedy kupitia simu namba 0765535982. Ukiangalia filamu za Nigeria za sasa, nyingi zinahusu mapenzi, maisha halisi ya mtaani na hata masuala ya kibiashara na teknolojia. Lakini ukirudi nyuma katika miaka 2000, filamu nyingi zilihusu visasi, utemi pamoja na masuala ya uchawi. Hii ilifanya watu wengi kuamini Nigeria kuna uchawi wa kutisha, na mmoja wa waigizaji waliozinyoosha nafasi zao kuigiza kama waganga au wachawi ni huyu mzee. Sura yake ni maarufu sana na hata wengi hudhani mzee huyu ni mwovu katika maisha halisi, na hii ni kutokana na nafasi alizoigiza kama mganga, mtemi au mtu mwenye roho mbaya. Hivyo leo tutaangalia safari ya maisha yake kutoka kuwa mtangazaji mpaka kuwa mwigizaji nguli nchini Nigeria. Lakini kabla hatujaangalia historia yake, nitakupa kisa cha nyota huyu kutekwa kwa masaa 24. Kama bado hujajiunga na chaneli hii, bonyeza neno subscribe kisha alama kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedy. Sasa twende kazi. Mwigizaji huyu anaitwa Pete Edochie. Mwaka 2009 akiwa safarini kutoka nyumbani kwake eneo la Enugu akielekea Onitsha ambako kulikuwa na tukio fulani, gari yake ilishambuliwa na wahuni ambao ndani ya sekunde kadhaa walimtoa nje ya gari na kutokomea naye kusikojulikana. Hakuna taarifa rasmi ya kuhusu kikundi hiki, lakini wengi wetu tunafahamu kuwa Nigeria imekuwa na tatizo la vurugu zinazotokana na vikosi vya msituni. Baada ya kutekwa kwa mwigizaji huyu maarufu, taarifa zilisambaa haraka sana, huku kila mmoja akiomba mwigizaji huyu arudishwe salama. Maombi haya na hofu kubwa ilitokana na sifa za kikundi hiki cha msituni kuua watu hovyo. Siku ya pili yake taarifa zikatoka kuwa Edochie ameachiliwa huru na yuko salama kabisa, hana hata mchubuko. Hii ilikuwa taarifa njema, lakini watu walitaka kujua ni nini kiliendelea ndani ya saa 24 Edochie akiwa mikononi mwa watekaji. Kama ilivyo kawaida ya waandishi wa habari, wakaanza kufuatilia mchakato wa kufanya naye mahojiano. Katika mahojiano mbalimbali aliyofanya, Edochie alidai kuwa alitekwa na vijana wadogo tu ambao walidai wamechoka kuona wanasiasa wakionyesha mali na maisha yao ya kifahari, hivyo nao wanazitaka mali hizo. Lakini pia Edochie akadai kuwa walimjua kuwa yeye ni mwigizaji na wakawa wakimuita majina aliyoyatumia katika filamu zake. Ndani ya saa 24 waliomshikilia, anadai walimtendea kwa heshima bila shida yoyote, walikuwa wakimpa vinywaji na kupiga naye stori. Anadai wakati anaondoka alitaka kupiga nao picha, lakini wakakataa wakisema wao ni giza na yeye ni nuru, hivyo hawawezi kuendana. Baada ya muda ikaja kujulikana kuwa Pete Edochie aliachiliwa huru na watekaji hao baada ya kulipa kiwango kikubwa cha pesa. Taarifa zisizo rasmi zilidai kuwa watekaji walitaka naira milioni 10 za Nigeria, lakini hakuna uhakika kuwa Edochie alilipa pesa yote au kiasi gani. Okay, turudi kwenye historia ya nyota huyu. Pete Edochie alizaliwa mnamo tarehe 7 Machi mwaka 1947 katika mji uitao Zaria ulioko jimboni Kaduna. Baba yake alikuwa mfanyakazi katika shirika la reli, jambo lililowapa nafasi Edochie na ndugu zake kupata elimu nzuri ya wakati huo. Edochie alisoma elimu yake ya msingi katika shule ya Mtakatifu Patrick na baadaye katika shule ya Mtakatifu James na kisha shule ya Mtakatifu Yohana katika masomo ya sekondari. Wakati anasoma, alikuwa akimsaidia baba yake kazi katika shirika la reli. Ingekuwa ndoto ya watoto wengi kufanya kazi kama za baba zao, lakini kwa Edochie ilikuwa tofauti sana, kwani yeye anakiri kuwa hakupenda kuja kuwa mfanyakazi wa shirika la reli. Badala yake alikuwa akipenda sana masuala ya sanaa na utangazaji. Hivyo baada ya kumaliza elimu ya sekondari, akaenda kujiunga na chuo cha masuala ya televisheni na wanahabari huko Uingereza. Baada ya kurudi masomoni, Pete Edochie aliendelea kufanya kazi na baba yake katika shirika la reli huku akitafuta nafasi katika vyombo vya habari. Anadai kuwa wakati huo alikuwa akipenda kudance na kutembea kama mwanamuziki Elvis Presley. Hivyo watu wengi kazini wakawa wakimuita hivyo, jambo lililosababisha akakosa barua yake muhimu kutoka katika chombo cha habari, ambao walituma barua katika ofisi ya shirika la reli wakimtaka aende katika usahili wa kazi. Lakini kwa kuwa barua hiyo ilikuwa imeandikwa jina Peter Edochie, na kwa bahati mbaya sana hata bosi katika kituo ambacho Edochie alikuwa akifanyia kazi alikuwa analifahamu zaidi jina la Elvis Presley, Hakujua barua hiyo inatakiwa iende kwa nani, hivyo akaiweka tu mezani. Siku amekuja kuiona barua hiyo, muda wa usahili wa kazi ulikuwa umeshapita, hivyo Edochie akawa amekosa kitu anachokipenda sana. Anadai kwa sababu alipenda sana kazi hiyo, machozi yalimtoka, lakini hakukata tamaa. Akaamua kufanya haraka na kwenda mpaka katika kituo cha televisheni ambako walikuwa wamemtumia barua hiyo. Baada ya kufika huko akawaomba sana afanye usahili. Bahati nzuri wakamkubalia, na kutokana na elimu yake siku hiyo hiyo akapata kazi, na hiyo ilikuwa mwaka 1967 katika kituo cha televisheni cha Eastern Nigeria Broadcasting Corporation ENBC. Alifanya kazi hiyo kwa bidii sana, jambo lililofanya akapandishwa cheo kwa haraka, na mwaka 1980 akapata mafunzo kutoka kwa BBC kuwa mrusha matangazo wa televisheni. Akiwa kijana machachari ofisini anayetazamiwa kushika nafasi kubwa katika kituo hicho cha televisheni, Edochie aliacha kazi kutokana na kwamba serikali ilianza kukitumia kituo hicho kisiasa. Ni katika wakati huo Edochie alianza kuingia katika uigizaji, japo haikuwa rasmi. Katika historia yake inadaiwa kuwa nyota huyu alianza kuigiza katika majukwaa ya shule ya sekondari aliyosoma. Hivyo miaka ya 80 alipata nafasi ya kuonekana mbele ya mwandishi nguli wa vitabu aitwaye Chinua Achebe, ambaye alikuwa katika mchakato wa kutengeneza filamu ya kitabu chake cha Things Fall Apart. Hivyo Achebe alivyomwona Edochie akaona atafaa sana kuigiza katika nafasi ya Okonkwo, na huo ndio ukawa mwanzo wa Edochie kuigiza. Kutokana na namna alivyoigiza katika Things Fall Apart, Edochie alijipatia tuzo mbalimbali za kimataifa na hata BBC walisafiri na kwenda kufanya naye mahojiano. Tangu hapo Edochie ameonekana kwenye filamu zaidi ya 150 mpaka sasa na bado anaendelea kuigiza. Edochie alifunga ndoa akiwa na miaka 22, hivyo leo ana zaidi ya miaka 50 katika ndoa ambayo imewapa yeye na mkewe Josephine watoto 6, na kati yao wawili ni waigizaji maarufu wa Nigeria akiwemo Yul Edochie. Licha ya kuheshimika kutokana na ukongwe wake katika uigizaji, Edochie pia ni chifu wa kabila la Igbo na anaheshimika sana kwa hilo. Uigizaji wake kama mganga, mchawi au mtu katili umefanya baadhi ya watu kudhani kuwa hivyo ndivyo alivyo katika maisha ya kawaida. Mwaka 2005 nyota huyu pamoja na waigizaji wengine wa Nigeria akiwemo Ramsey Nouah pamoja na Genevieve Nnaji walisimamishwa kwa mwaka mmoja kujihusisha na masuala ya filamu baada ya kugundulika kuwa wamekuwa wakitoza pesa nyingi sana kwa waandaaji wa filamu kwa sababu tu wao ni mastaa wakubwa, jambo ambalo ni kinyume cha taratibu zilizowekwa na bodi ya filamu Nigeria. Edochie anaheshimika sana nchini Nigeria na mwaka 2003 alipewa tuzo ya heshima itwayo Member of the Order of Niger, na tuzo hiyo ya heshima kabisa nchini Nigeria alipewa na rais wa wakati huo Bwana Obasanjo. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, ni filamu gani ulioitazama ya mzee huyu? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.